Kusudia mtafanya nini na mtachukua hatua gani? Mimi ninavyojua mimi kama mwenyekiti wa chama kwamba hakuna mpaka sasa hivi mwanachama aliyesema kwamba yeye haungi mkono uamuzi wa chama. Sina taarifa hiyo mimi kabisa. Sijui kama manager ana taarifa hiyo. Hatuna taarifa hiyo kama kuna mwanachama ambaye anapinga msimamo wa chama. Na nilunganishe na suala la Egan kwamba kuna mpasuko vipi? Hakuna mpasuko kwenye chama, hakuna mpasuko. Membe anataka iaminike hivyo, lakini hakuna mpasuko. Wanachama wa chama cha ACT ni wanachama makini kabisa kabisa kabisa, wanajua nini lengo letu. Nini lengo letu? Lengo la mwanzo ni kuhakikisha CCM ikae upande. Sasa kama kuna mtu ambaye bado anaipenda CCM anaipenda CCM bado anataka bado endelee, basi ndo kama hao. Wewe utakuwaje mjumbe wa kamati ya uongozi? Maamuzi yamechukuliwa, wewe upo ukakubali, alafu leo unakuja kusema tukufikirie vipi mwenzetu? Je, si umeletwa ACT kwa mission maalum? Lakini kakosea. Sisi tuko macho, hatutoi kwenye nini lengo letu la kuhakikisha kwamba upinzani mara hii tunachukua na kwanza tumuondoe ndugu yetu Magufuli arudi Chato akafanya shughuli zake nyingine kule kama sijui nini. Kwa hivyo hata msimamo wa chama hatujasema tunaunga mkono wagombea wote wa Chadema, hatujasema hivyo. Ieleweke, hatujasema hivyo kwamba tunaunga mkono wagombea wote wa Chadema, hatujasema hivyo.
Au tunashirikiana na chama.
Wala wao hawajasema kwamba wanaunga mkono wagombea wa ACT Wazalendo. Sisi kwanza tuko kwenye kichwa, tuko kwenye kichwa kwanza. Ingawa niwaambie tu kuna katika baadhi ya majimbo wenyewe chini Chadema na ACT Wazalendo wamekubaliana kuachiana nafasi bila kushauriana juu, na sisi tunabariki hayo. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, hakuna mpasuko, chama bado ni strong, one party, chama kimoja na lengo moja. Hawa au kama bwana Membe ana wafuasi wake atuambie tu wako wapi tuwaone, lakini mimi siwajui kabisa. Nadhani ni yeye labda na anawajua wenyewe. Sasa nadhani katika hili niseme hivyo kwamba hakuna mpasuko, hakuna mpasuko, chama kimoja, lengo moja, na inshallah tutalifikia lengo hilo. Arodia anazungumzia juu ya usanii wa CCM. Majuzi CCM walitoa taarifa kwa mbwembwe kubwa kwamba eti serikali mbili, serikali ya Mapinduzi na serikali ya Muungano, wamekubaliana hoja tano ziondolewe. Ilikuwa kero huko. Kumbe ilikuwa nini? Kero za Muungano.
Ilianza changamoto ikawa kero, sasa hoja.
Nakumbusha kwanza ilikuwa changamoto, halafu ikaja kero, sasa ni hoja tano zimeondoshwa. Hili ndugu zangu waandishi wa habari, si mara ya kwanza, si mara ya kwanza. Mara nyingi washatuambia hivyo, mara nyingi tu hapa tuliambiwa, kwa mfano walikubaliana, tukaambiwa kwamba washakubaliana kwamba bidhaa ambazo zinatokea Zanzibar zikifika bara zisitozwe ushuru.
Na ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano ikatoa sakula hasa, lakini tushuhudia nini? TRA wakamsimamo zaidi pale pale, kila bidhaa inakuja Zanzibar lazima uta. Kwa hivyo haya ni mambo ya usanii, kwa sababu wameona kwamba Wazanzibari katika suala la muungano ni wamoja, hakuna CCM, hakuna ACT Wazalendo. Kwa suala la muungano wa Zanzibari tuko pamoja. Sasa zote hizi ni hadaa za kutaka kuwafanya Wazanzibari watoke kwenye msimamo wao. Mimi kwanza ningefurahi hayo makubaliano, huyo mkataba tuone sote, tuone sote, sio naeleza wao tu peke yao, tuone kwa sababu wanafanya kwa niaba ya Zanzibari, wanafanya kwa niaba ya Tanzania, basi Watanzania wana haki, Wazanzibari wana haki ya kuona huo mkataba, lakini wanachagua yale maneno ambayo yaonesha kwamba sisi hatuamini bwana, hakuna chochote, ni usanii tu basi. Msuya amekushauliza wewe, kushauliza Msuya basi tena wewe basi. Anasema kwamba kila mwaka uchaguzi tunataja hizi dhulma zilizofanywa, lakini mambo yanaendelea vile vile. Je, mwaka huu tuna jambo gani tofauti? Nasema siku zote tumekuwa tukitahadharisha kwa kudhani kwamba wenzetu ni waungwana, kwamba wenzetu wanatilia maanani tunayozungumza. Na siku zote mimi ndio niseme nilikuwa nawazuia watu wasiingie barabarani. Yote mnajua. Mwaka huu simzuii mtu. Mwaka huu simzuii mtu. Atakayeamua kufanya lolote kutetea haki yake simzuii. Kwa hivyo ngojeni muziki tarehe 27 na 28 mtauona. Na la pili ni suala la ndugu yangu BernardMembe. Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa kweli niseme nasikitika sana kwa aliyozungumza ndugu yangu Membe jana. Ndugu waandishi, chama chetu cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa taifa uliamua kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu, na kama vyama makini havitashirikiana itakuwa ni vigumu kuiondoa CCM. Kwa hivyo mkutano mkuu wa taifa ukatoa madaraka kwa halmashauri kuu, kamati kuu na kamati ya uongozi kuhakikisha kwamba ACT inafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu katika vyama ambavyo nasema ni makini. Na niwaambieni, ndugu Membe alipokuja kwenye chama chetu tulimwambia mapema kabisa, tulimwambia kabisa kabisa kwamba maamuzi ya mkutano mkuu ni kwamba tushirikiane na vyama vingine. Je, mwenzetu unachukua nafasi hii, tukiamua kushirikiana na vyama vingine utakubali? Akasema naam, nitakubali. Sasa ndugu Membe asema ataendelea na kampeni. Hebu niambieni kweli kweli, mmeona kampeni ya Membe nyie? Mmeona nyie kampeni ya Membe? Mmeona? Niambieni kweli. Sasa naambieni kwamba baada ya kuona kwamba kampeni zimekwenda kwa takriban wiki moja na nusu, hatuoni kampeni zetu zimesuasua, na kwa kweli zimesuasua tangu wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea urais. Tukakutana kama viongozi, ilikutana tukashauriana, na Membe akiwepo. Membe alikuwepo, yeye Ni mjumbe wa kamati ya uongozi kwa sababu ni mshauri mkuu wa chama, alikuwepo. Tukashauriana kusema hivyo hivyo kwamba jamani, kampeni zetu mgombea wetu haonekani. Yaani ni afadhali mzee wa ubwabwa anaonekana kuliko mgombea wetu. Tukashauriana na Membe yupo. Na Membe akatoa tarehe mwenyewe, akasema ikifika tarehe fulani kama sijaanza kampeni basi ni afadhali nakubali tumunge mkono Lissu. Yeye mwenyewe tumunge mkono nani? Lissu. Kwa hivyo kamati ya uongozi kwa kauli moja including Membe kwa kubaliana tumunge mkono nani? Lissu. Sasa alilosema kiongozi wa chama, nataka niwaambie kiongozi wa chama ndio msemaji mkuu wa chama. Kiongozi mkuu wa chama ndugu Zitto Kabwe hakusema matashi yake, kazungumzia maamuzi ya chama katika kikao halali cha chama. Nasikitisha leo mjumbe wa kamati hiyo hiyo leo anakuja kukaa na hilo. Nasikitika sana. Ana dhamira gani? Ana dhamira gani? Kwa hivyo mimi kama ndo mwenyekiti wa chama, na moja katika majukumu yangu ni kusimamia maamuzi ya vikao vya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya chama, mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu na kamati ya uongozi. Kwa hivyo maamuzi yanatolewa na vikao hivyo, jukumu la kuonesha kwamba yanatekelezwa ni mimi. Kwa hivyo kikao cha juu kabisa kishaongoza kwamba tushirikiane na wenzetu, tushirikiane na wenzetu. Sasa mimi ni lazima nisimamie, na tunasema tumwangalie katika vyama ambavyo tunashirikiana navyo, vile ambavyo ni makini, mgombea yupi anaonekana atamshinda Magufuli? Hebu niambieni katika wagombea wote waliopo, kama mtakuwa fair, nani mwenye uwezekano wa kumshinda Magufuli? Ni Lissu. Ni Lissu. Tuwa kweli kwa nafsi zetu. Kwa hivyo nasema alilosema ndugu Zitto si lake, nilosema mimi si langu, ni maamuzi rasmi ya chama. Na mimi niwaombe wanachama wenzangu kwamba haya ni maamuzi halali na lazima tufikirie discipline, nidhamu, kwamba moja katika wajibu wa mwanachama ni kuheshimu maamuzi halali ya vikao halali vya chama. Kwa hivyo naomba wanachama wote wa ACT, sio kwamba hatumpendi Membe, lakini kashindwa. Mimi namchallenge afanye hizo kampeni zake, tuone. Tuone. Tuone hizo kampeni zake ziko wapi. Basi nia yake ni kuwachanganya Watanzania tu, lakini msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba mgombea anaelekea kushinda ni ndugu Tundu Lissu. Na mimi jana nilikuwa naye Moshi katika mkutano mkubwa sana, mkutano mkubwa sana Moshi. Na nikasema wazi wazi kwamba namuunga mkono Tundu Lissu, na naomba wafuasi wetu wote wamuunge mkono Tundu Lissu. Tunajua tunasubiri barua kutoka kwa msajili, kwa sababu msajili ndio kawaida yake hiyo. Hapa Mrema alitangaza kumuunga mkono Magufuli, kimya. Cheyo akatangaza anamuunga mkono Magufuli, kimya. Mimi niliposema Pemba kule kwamba anaelekea ni Tundu Lissu, barua tayari kwamba nyinyi mnakwenda kinyume na sheria. Mbona hawa wengine, mbona hamwasikii? Hamfanyi chochote kwa wengine hawa? Ndio akatoa kauli msajili kwamba anawataka nao Mrema na Cheyo afute kauli zao. Mrema nasikia kafuta, lakini Cheyo akasema mimi sifuti.
Ni hapo hapo. Kafanya nini msajili? Juzi tuko Pemba Ditia, mgombea urais wa chama cha Chauma cha mzee Ubwabwa alitangaza pale, yeye ndio mgombea urais, ni makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar na ni mgombea urais wa Zanzibar. Akatangaza rasmi kwamba anamuunga mkono Maalim Seif na wafuasi wake wote wamuunga Maalim Seif. Siku ya pili barua kutoka msajili. Kwa nini mkamruhusu mtu huyu ama chama chenu kuja kuhutubia? Kwanza akapigwa simu mzee Hashim Mita na Sisti kumwambia kwamba wa withdraw kauli yake. Mzee Hashim Rungwe akamwambia sifuti kauli, ndio hiyo hiyo. Kama unafuta chuma futa chama, lakini haturudi nyuma katika hili. Kwa hivyo msajili ana vyama ambavyo anaonyesha kwamba havipendi, anaviandama hivyo, na kimoja ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo nasubiri katibu mkuu wetu kesho atapata barua. Kwa nini Maalim Seif kaenda Moshi? Sababu ni kwenda matashi yangu mimi mwenyewe. Matashi yangu mimi na haki katika nchi hii. Huwezi kunicontrol hata ile matakwa yangu nisiyafanye. No, that is dictatorship. Na sisi tunapigana na dictatorship katika nchi. Asanteni. La pili, namwachia naibu katibu mkuu Zanzibar hili la suala la watu waliokamatwa na kukoseshwa huduma.
Naam. Ndugu waandishi, sauti langu litafika huko.
Maana vyombo vifike.